Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1. Manake tumewanda na kutawala kila mahali, na tunashukuru Mola tena kwa nafasi hii ambapo tunakuletea kipindi chetu cha Tamrini. Kwa hivyo unaweza kufika tu katika mtandao wetu wa YouTube uweze kubofya bofya vitufe vya simu yako, uweze kuandika KBC Channel 1 na utakuwa unafuatilia makala haya, na pia katika kitandazi chetu cha mtandao wa X ukiandika tu @KBCchannel1 utatupata hapo hapo. Na kwa sasa mtazamaji, tunajua kwamba taifa hili liliweza kugubikwa na janga na majonzi kufuatia lile tukio lililotokea katika shule ya wasichana ya utumishi ambapo wanafunzi kadhaa 16 walipoteza maisha kutokana na mkasa wa moto katika bweni lao, ambapo mkasa huo ama tukio hilo liliweza kuzuka usiku wa manane katika shule yao. Na kutokana na haya tuna wageni ambao watakuwa wanazungumzia usalama wa wanafunzi shuleni, na sio tu usalama pekee yake, pia hata nyumbani. Wewe nyumbani kwako, wewe usalama wa salmin, ama unasema tu shule shule, oh, shule ya mabweni, shule za mabweni ni mbaya, lakini je, nyumbani kwako wewe uko salama na umeweka mikakati ambayo inaweza kukunusuru wakati ule moto unapozuka, na pia afisini? Karibu sana na moja kwa moja tunaye Frederick Mwangangi ambaye ni mtaalam wa mikasa ya moto, na pia kuna Isaac Murage ambaye ameketi karibu nami ambaye ni meneja wa kitaifa wa shughuli katika shirika la G4S ambalo lina kitengo kinachoshughulikia dharura kama mikasa ya moto, na pia tunaye pale katikati tunaye Ibrahim Lela ambaye ni mtaalam wa mikasa ya moto, ana uzoefu wa kuweza kushughulikia majanga haya. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru. Kwa hivyo moja kwa moja tungependa Bwana Frederick Mwangangi aweze kutuelezea sayansi ya moto, tuweze kuelewa vizuri moto hasa una kemikali gani ambazo zinafanya kuwa hatari sana kwa usalama.
Okay, asante sana. Nikiweza kuelezea sayansi ya moto, moto inatokea wakati vitu tatu zinapatana. Tunaita kwa Kiswahili pembe tatu za moto.
Moto.
So wakati hiyo kemikali hizo vitu zinapatana, wapo inasababisha moto, na hizo vitu ni oksijeni na mafuta na joto. Wakati zinapatana mahali pamoja, huwa zinasababisha moto.
Naam.
Yeah.
Na kwa hivyo Bwana Ibrahim, unaweza kutuelezea zile awamu tatu za moto, unapowaka hadi unapoteketeza na kufifia, nini huwa kimefanyika?
Asante sana. Katika viwango hivyo ama awamu hizo za moto, huwa ni moto wakati inawashwa huwa na kiwango cha kwanza ambapo ni kiwango cha chini. Kiwango hichi huwa kinategemea na vile inapata ile inaitwa fuel, tunaita fuel, na pia vile oksijeni inapata ndio inazidisha ile moto tu kiwango nyingine ya juu zaidi. Naam.
Naam. Na pia tukisalia kwako wewe Bwana Ibrahim, unaweza tukiangazia ule moto ambao ulizuka katika lile bweni. Tuseme wewe ni mwanafunzi huko shuleni, ukasikia kuna mawe kwamba kuna moto, ni nini cha kwanza unachofanya, unachostahili kufanya?
Kitu cha kwanza unafaa kufanya wakati umeshajua kuna moto, unafaa uraise, ujulishe wenzako kwamba kuna moto. Kitu cha pili, munafaa muondoke, mtumie zile njia za kutoka zile ambazo tunaziita exit kwa lugha ya Kimombo. Mkishatoka nje, munaweza sasa kupiga simu katika wazima moto, polisi, ili muweze kupata usaidizi. Na ikiwa mna mafunzo ya kuweza kuzima moto, ile moto mnaweza tumia zile vifaa ambazo zimewekwa pale shuleni, mnajaribu mnazima huo moto. Lakini ikiwa hamna huo ujuzi, nyote mnaondoka, mnakwenda kwa pale tunaita assembly point. Mnangojea ili wale wazima moto wenyewe waje Kusaidia.
Naam. Na Bwana Isaac, tuliona kwa ile shule kulikuwa na mwanafunzi ambaye alikuwa amejitolea muhanga kabisa kuweza kuwanusuru wenzake, lakini tukitazama tunaona kwamba ni kama sura mbili ya peni, ambapo ukimwokoa mwenzako ni vizuri, lakini ukiangalia upande mwingine unaona kwamba unahatarisha maisha yako. Je, kama mwanafunzi unawashauri wakimbie kuwaokoa wenzao ama yeye ajinusuru, kwamba wale wengine tu waone venye watafanya?
Asante. Kwanza, kitu cha kwanza kuwawia radhi ambao wote ambao waliathirika na hili janga la moto, wazazi, wanafunzi, walimu, kusema pole sana kwa moto. Ni janga ambalo tunaweza tukaepuka, na tunatarajia kwamba baada ya leo tutakuwa tumesaidia kusaidia watazamaji wajiandae kwa hili janga la moto. Sasa wakati kumekuwa na moto, labda umejipata mahali ambapo moto umeanza, labda umeenea, sasa ni kujinusuru. Ni vizuri sana na ni vizuri kama mtu kujaribu kusaidia wenzake, lakini kitu cha kwanza ni kujua kama huo moto unaweza ukaepuka, unaweza ukatoroka ama unaweza ukaepuka. Kama unaweza ni vizuri ujiepushe ama utoroke, lakini pia kuna jinsi ambazo unafaa utoroke ule moto. Kitu cha kwanza ambacho tunajua sisi kama wataalamu wa moto ni kwamba moshi una madhara kuliko moto mwenyewe. Manake moshi unakuzuia wewe kupumua, unakuzuia kuona ishara za kuondoka kwenye moto uliko. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kujua kwamba jinsi gani unafaa utoroke huo moto. Hauwezi ukanusuru wengine kama wewe mwenyewe bado uko kwenye janga. Na hivyo tunasema ideally, kama inawezekana uwe na ujuzi kidogo. Kama huna ujuzi wa kupambana na moto, basi tafadhali jaribu uwe na ujuzi wa ulipo. Na tunasema labda kuna yale mawaidha umepoa, labda kuna evacuation, tusema njia za kujiondoa pale, kuna equipment, hizo ni vyombo vya kupambana na moto, lakini lazima ujue kwamba wewe ukishajua labda ushaweza kufanya huo uchunguzi, jua kama huu moto naweza nikopambana nao ama naweza nikatoroka. Basi kama mwenzangu Ibrahim alivyosema, kitu cha kwanza ni wewe mwenyewe uweze kuona kama unaweza kujiondoa pale, na kama uwezi basi unaweza itisha usaidizi namna gani. Kuna nduru, kuna kelele, kuna labda kuna vitu vingine vya kutafuta usaidizi, lakini ya kwanza ni kujinusuru mwenyewe kabla uone vile utanusuru wenzako.
Naam. Bwana Mwangangi, najua kwamba mmeweza kushiriki katika zoezi la kusaidia watu ama kuwafunza watu jinsi ya kuepukana na ama kunusurika majanga ya moto ama kuumia wakati ule moto unapozuka, na najua kwamba mmetembea katika majengo mbalimbali katika taifa hili. Je, najua kwamba hauna uzoefu wa kuwa mhandisi wa majengo ama msanifu majengo, lakini kutokana na huo uzoefu unaona kwamba kuna mapungufu katika majengo yetu. Je, ni mapungufu gani ambayo yanahatarisha maisha yetu hususan moto unapozuka?
Tumetembea kwa manyumba mingi hii Nairobi na hata nje ya Nairobi, na baadhi ya mijengo mingi unapata haijaweka zile kanuni zinawekwa za usalama, zile tunaweza ita safety measures. Unapata jengo ni kubwa, lakini mahali ya kuepea exit routes ni kidogo, na hiyo jengo iko na watu wengi. So ningeambia serikali ama wale vitengo wanahusikana na hizo mijengo wa make sure kuwa kuna hizo njia za kuepea zenye tunaita fire exits, na zikuwe zimewekwa vitu upate wakati njanga inatokea hiyo njia iko wazi na iko salama na ni pana kiasi ya kuwa watu wanaweza toka waende mahali salama kwa muda mchache sana.
Naam.
Ndio wakuwe wahesabiwe, waonekane ni watu wangapi wenye walikuwa kwa hiyo jengo na ni wangapi wamebaki. Ndio sasa wale watu wa kurespond hiyo emergency waambiwe kuna watu wamebaki, ndio waende wawatafute.
Naam.
Yes.
Na Bwana Ibrahim Lela amezungumzia swala la jinsi majengo yameweza kusanifiwa na kuundwa, na mara nyingi watu tunaona moto unapozuka unapata kwamba lile paa linaporomoka. Je, ni nyenzo ambazo zinatumika ama ni jinsi zilivyotengenezwa? Hebu tushauri.
Kama vile mwenzangu Bwana Fredrick ameeleza, katika moto tuna zile pembe tatu za moto.
Na unapata kuna kitu ambacho tunaita fuel. Fuel ni kitu chochote ambacho kinaweza shika moto. Sasa unapata hizi paa zimetengezwa nyingi, zimetengezwa na board. Board ni rahisi sana kushika moto. So wakati moto imewaka, ikiweza kufika katika paa, unapata kwamba inawaka haraka, zile mbao zinaungua kwa haraka, kisha inabomoka ile paa, inapata kuanguka. Naam. Na kisawa, mimi ningependa sana wawe wanakorogea hizi bweni kama ingewezekana, ziwe zinakorogewa kiasi ya kwamba hata moto ikiwa kuanguka inakuwa ngumu kidogo. Haimaanishi haitaanguka moto ikiwa kwa sana, ikiwa ni mwingi, ile paa ambayo imekorogewa itaanguka, lakini itachukua muda kuanguka. Naam.
Naam, asante sana. Naam, Bwana Isaac, unaweza kutuelezea, najua kwamba uliweza kutazama runinga na habari zilivyokuwa zikichipuka kuhusiana na hili janga la katika shule ya wasichana ya utumishi. Je, kwa mtazamo wako ukitazama lile jengo jinsi lilivyokuwa likiteketea, unaweza kushauri vipi wasimamizi wa shule kuhusiana na jinsi wanavyounda mabweni ya wanafunzi?
Asante. Kwa kweli hizo picha zilikuwa za kuhofisha sana kama mzazi. Moto ni uchungu mno, sio lazima uwe tumepoteza maisha kama vile tumepoteza kama nchi. Hata kama umepoteza mali ama kitu kingine ni bado ni hasara, lakini pale kuna watoto ambao wanaungua wameshindwa kujisaidia, ni uchungu mno kwa roho. So kwa maoni yangu kuna vitu ambavyo tunafaa kama shule, wazazi ambao tuna watoto shuleni ama hata kama nyumbani pia ama kazini, kuna vitu ambavyo tunafaa tuzingatie. Kitu cha kwanza ni kujua kwamba moto wakiwa kiasi chochote, dharura ni muhimu. Okay? So inamaanisha kwamba moto ukitokea mna sekunde ngapi ama dakika ngapi ya kujinusuru? Maanake kitu cha kwanza ni maisha yenu. Hiyo dharura, huo muda kabla moto usonge kutoka kiwango hiki hadi hiki ni wakati wa kutosha, kama umejiandaa, uko na ujuzi wa kujinusuru na labda kunusuru wengine. Lakini muhimu ni kujua kwamba ni nini ambacho hilo jumba ama ofisi, nyumba, ni vitu vipi ambavyo vitakusaidia sema upate mkasa wa moto. Kuna masharti ambavyo labda kuna wakati mwingine unapata nyumba imezingatia masharti na labda wakati mwingine hawajazingatia masharti. Kitu cha kwanza ni kujua ulipo ni nini ambacho kiko tayari karibu nami cha kunisaidia wakati wa moto. Kama nilivyosema hapo awali, kitu cha kwanza ni kuondoka kwenye moto. Kwa hivyo unajua exits ama ishara zinakuonyeshaje utatokaje kwenye nyumba. Kitu cha pili ni vifaa vya kupigana na moto, na mwenzangu Frederick atatuonyesha hapa kifaa ambacho kinajulikana sana kama fire extinguisher kinatumikaje, unajuaje kama chako kinafanya kazi na kunasaidiaje kwa moto. Maanake kuna vitengo fulani vya moto na tutazungumza kuhusu hivyo vitengo hivi karibuni. Kuna moto, unapata moto iko jikoni, hiyo moto labda ni mafuta ama labda ni gesi. Kuna moto kama mkasa uliotokea, huo moto ni umesababishwa na labda ni ile godoro na vitu vingine kwenye mabweni, na kuna moto labda ya stima ambayo ni tofauti. Kwa hivyo kama una huo wakati wa kujua huu moto sio lazima nitoroke, labda niko na nafasi ya kuuzima ama kupambana nao, basi nafaa nipambane nao kivipi, niko na ujuzi gani na vifaa vipi? Haya, sasa kuna hiyo vile jumba ulio imefuata kanuni, imekupa vifaa vya kupigana na moto, na wewe mwenyewe umefanya, uko na ule ujuzi wa kutumia vitu ambavyo vimewekwa pale vya kupigana na moto. Lakini kitu cha kwanza ni kujua kwamba kuzuia ni afadhali kuliko kupigana. Sijui kusema kwa Kiswahili, lakini kinga ni afadhali kuliko kupambana na moto. Na ni muhimu sana kujua kwamba kinga inaanza kwa vitu vingi. Kuna tabia ambazo labda tunafaa tuwe nazo ambazo zitazuia wewe kuwa na dharura ya moto, na kuna mambo kama ujuzi, na tutazungumza kuhusu hivyo vitu baadaye, kama uzoefu, kwa kizungu labda tusema fire drills. Kuna wale ambao kwenye kama ni shuleni wanafaa wawe na ujuzi wa kupigana na moto, tunaoita labda fire marshals, na tutazungumza kuhusu hao baadaye. Lakini muhimu ni kujua kwamba moto unaweza kutokea mahali popote.
Na sio Kenya peke yake, tumeona moto ikiwa pale Japan, Hong Kong, Ulaya, moto unatokea. Na muhimu ni ya kwamba wale ambao wamekuwa wameathiriwa na huu moto wamejua la kufanya na kusaidia wale ambao pia wako pale nao.
Naam, asante sana Bwana Ibrahim, unaweza kutuelezea wakati ule moto umezuka kwenye bweni? Manake nilikuwa na durusu durusu mitandao, nikaona video fulani, kuna mtaalamu mmoja wa moto alikuwa anazungumza akisema kwamba wakati ule moto unazuka, wakati ule moshi unazuka kutoka chini ukienda juu, jambo la kwanza usinyatie nyatie kuta ukienda kama umesimama, heri uweze kujikokota kama ukitambaa ukienda. Je, sijui kama unakubaliana na hilo, na je ni njia muhimu ya kuweza kujinusuru, na pia utaweza kutofautisha vipi? Manake wakati ule watu jengo linapoteketea, baada ya kuteketea, wananchi wanasema tu ilikuwa hitilafu ya umeme na labda lilikuwa tukio la kusudi la kukusudia kuchoma. Je, utatofautisha vipi moto uliosababishwa na mtu binafsi ama ilikuwa hitilafu ya umeme?
Naam, mwanzo katika moto, moshi, wakati moto imewaka, kukiwa na moshi, moshi huwa ina wakati mara mingi huwa inaenda juu. So wakati unatambaa kwa chini huwa inakupa nafasi ya kuweza kupumua, uweze kutoka, na ni muhimu sana kwanza ujue mazingira yako yako vipi. Ndio kukiwa na moshi hauoni mbele, utatambaa ukilingana na vile unajua mazingira yako, uweze kutoka katika ule mlango ambao watu wanatorokea. Upande wa kujua moto ulikuwa ni wa aina gani ama ulisababishwa kivipi, huwa kuna wale tunaita fire investigators. Fire investigators hatuwezi kuongelea kile kisanga kimefanyika hivi karibuni kwa sababu niko sure kwamba serikali imeweka watu ambao wanafuatilia ni nini ilikuwa chanzo. Ndio uweze kujua wale investigators, mfano nikupe mfano investigators, kuna mfano pale huwa wataangalia kama mafuta yalimwagwa huwa yanawacha chembe chembe katika ile maeneo moto ilianza. Naam. Sasa watatofautisha kama ni mafuta yalimwagwa huwa yanawacha hiyo, kama ni stima huwa wale investigators utapata wanaangalia kwamba labda socket, wataangalia socket ilikuwa namna gani. Moto huwa pia ina njia yake ya kuonyesha ilianzia wapi.
Naam.
Naam.
Asante. Naona mwelekezi anasema kwamba muda umeyoyoma kabisa, lakini ningependa tu mwelekezi, tunakuomba fursa ya dakika angalau 2 hivi tuweze kudhihirishwa asante, shukrani. Anasema kwamba ametuongezea muda. Ningependa kwamba muweze kutudhihirishia, manake tukiangalia huu mtungi wa kuzima moto wengi hawajui kuutumia. Najua kwamba kuna wengi sana hawajui kutumia kifaa hiki. Je, mnaweza kutuonyesha ndiposa pia nasi tuweze kujua hiki kifaa ukiwa nacho nyumbani, afisini, shuleni utakitumia vipi?
Okay, asante sana. Sijui kama naweza simama ndio niweze kuonyesha.
Naam. Naam, kwa sasa simama tu hapo.
Okay, hii tuko nayo hapa ni mtungi ya kuzima moto inaitwa fire extinguisher kwa kimombo.
Naam.
Na hii tuko nayo hapa ni ya aina ya carbon dioxide. Hii sana sana uzima mioto ya stima.
Naam.
So kwa mafunzo yetu ya kufunza jinsi ya kuzima moto, kuna ile acronym tunatumianga inaitwa PASS. Sasa ukiwa na mtungi kama huu ama moto yote ikitokea, lazima kwanza ujue chanzo cha hiyo moto ni gani. Imesababishwa na mafuta, imesababishwa na stima, ama imesababishwa na nini, ndio ujue ile kifaa mzuri ya kupambana na hiyo moto.
Shikilia hapo kidogo. Kwa hivyo hivi vifaa ni tofauti. Kwa hivyo tuseme kama ni kwa nyumba unanunua, utanunua kama vifaa angalau 4 vya stima, moto wa stima uliosababishwa na hitilafu ya umeme ama ile ya kutumia maji na kadhalika.
Okay, kuna viwango za moto zenye waga tuna deal nazo na zile zenye waga ziko common. Kuna kiwango cha A na kuna kiwango ingine ya B na kuna kiwango ingine ya C.
Naam.
So kila kiwango ama kila class iko na mtungi tofauti ya kuizima.
Naam.
Ukitaka mtungi moja yenye inaweza zima mioto yote, ile kwa kimombo inaitwa universal, kuna mtungi ya dry powder.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo inazima moto ya class A, class B na class C.
Naam.
Kama ni moto ya class B, naweza fafanua moto ya class A ni gani. Moto ya class A ni ile moto inaletwa na vitu zenye uchomeka, ordinary combustibles, kama mbao, kama carpet kama hii, hizo ni moto za class A. Alafu kuna moto ya class B yenye huwa inaletwa na flammable liquids kama mafuta ya taa na vitu kama hizo. Na kuna klasi ya C yenye huletwa na itilafu ya stima.
Naam.
Sasa hii mtungi niko nayo hapa saa hii, hii ni ya kuzima moto ya stima. Uzuri ya hii waga haiachi chemichemi, ni gesi ya carbon dioxide.
Naam.
Ile ya dry powder inazima mioto zote tatu, lakini huwa inaacha chemichemi kama residue, na si mzuri kuitumia mahali chumba ndani kwa sababu utapumua hizo chemichemi.
Naam.
Ile ingine ni maji. Kuna aina ya mtungi ya maji yenye iko na maji iko na pressure mingi, na maji inaweza zima moto ya class A, lakini haiwezi zima moto ya stima kwa sababu maji haipelekani na stima.
Naam. Naam. Naam.
So kwa kutumia hii mtungi, kuna hiyo acronym nimekuambia kwa kimombo inaitwa PASS. Inakuwa ni una press, una aim na una squeeze na una swipe.
Naam.
Tuseme moto iko hapa.
Naam.
Kitu ya kwanza, hii mtungi imedhibitiwa.
Naam.
Kuna kitu inaitwa seal yenye ni hii hapa. Kuna kitu inaitwa pin, ndio mtu asitumie kimakosa.
Naam.
So kitu ya kwanza ni ku pull hii pin, una pull hivi, una break, unakuja una break seal,
Naam. Naam.
alafu una pull pin.
Naam.
Sasa iko ready kutumika. Alafu kitu unafaa uanze nayo ni ku aim mahali moto inaanzia, si huku juu mahali moto iko, unaangazia mahali moto inaanzia. So hiyo unakuja una aim, then you squeeze, then una swipe
Umeshtuka hata mie. Naam.
mpaka moto ishe. Na ukizima moto una lazima uzingatie usalama wako, ukue mbali kidogo, kwa sababu ukifinya hii fire extinguisher inarushanga mbali. So lazima ukue mbali kidogo na moto, a safe distance, ndio uweze kuzima hiyo moto.
Naam.
So hivyo ndio hii mtungi inatumika, na ni vizuri watu wafunzwe ni mtungi gani, aina ya mtungi gani inazima moto gani, kwa sababu ukichukua ya maji uende uzime stima itakuwa na madhara.
Naam. Madhara. Asante sana.
Yes.
Kwa hivyo hapa kuna kiasi gani cha gesi?
Hii mtungi ni ile ndogo ya carbon dioxide, iko na kiasi ya kilo 2 ya gesi ya carbon dioxide.
Naam.
Kuna zingine kubwa kidogo, iko na kiasi ya kilo 5, na kuna zile kubwa ya kiasi ya 20 ama hata 50.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana, tunashukuru na kuomba uketi kwa, asante sana kwa kuweza kutuelimisha. Na pia kuna kile kigunduzi cha moshi, smoke detector, chafanyaje kazi?
Hiyo ndio ile kitu muhimu. Hiyo waga inaweza gundua moto wakati iko ile stage ya chini kabisa, wakati unaanza. Ile inafanyika, kuna aina mbili za hiyo kifaa. Kuna ile inakuwa automatic, stand alone. Hiyo inakuwaga iko na battery ndani. Sasa hiyo ukiweka kwa paa la nyumba alafu uiwashe, wakati ita sense moshi, kwa sababu moshi huwaga, kawaida ya moshi ni kutoka chini inaenda juu kwa paa. Ile wakati ina sense hiyo moshi, huwaga inatoa sauti na huwaga inajulisha kila mtu kuwa kuna moto inaanza.
Naam.
Alafu kuna ile ingine inawekwa kwa manyumba kubwa, ile ni system kubwa, iko na kitu ya kumonitor hizo smoke detectors.
Naam.
Na kuna vifaa za kujulisha watu moto ikiwa, kama tunaziitanga kwa kimombo sounders.
Naam.
Sasa hiyo system ya kiteknolojia huwaga ikishagundua moto iko mahali fulani, huwaga inaarifisha watu kwa hiyo mjengo yote kuwa kuna moto, alafu wanapitia kutoka kwa zile Njia za kuepea, na wale wameelimishwa kuangalia hiyo system watakuja waone moto iko wapi, ndio waende wazime.
Naam. Naam.
Yes.
Asante sana. Naam, Bwana Isaac, tukija kwako nina maswali mawili. Je, ukiwa pale nyumbani ni makosa gani ambayo watu fanya moto, nyumba imeteketea ama nyumba imeshika moto, kabla wazima moto kufika? Ni makosa gani ambayo sisi wananchi tunafanya kabla ya wazima moto kufika katika eneo lile? Na pia ningependa pia kuuliza, ni vyema kufunga milango unapolala? Maanake wanasema kwamba kwa usalama wako ni heri kufunga mlango, lakini wakati ule moto unazuka, kuna wale wanasema heri uache wazi ndiposa hewa iweze kuingia vizuri. Sasa hatuelewi sana, unaweza kutuambia, kutuelezea?
Asante. Sasa kwangu mimi ni vizuri kuzingatia kuzima moto, lakini kwangu mimi sema ni vizuri tusisababishe moto, na labda kutosababisha moto kuna muhimu kuliko kuzima moto. Na labda tujiangalie kwanza, tujumulike, tuseme ni tabia zipi ambazo tunazo ambazo zinaweza zikachangia moto kutokea. For example, kama kwa mfano, na kitu ambacho tunafanya kawaida sana kwa nyumba zetu, unakuja jioni, labda unataka kutengeneza kikombe cha chai, unawasha gesi, alafu unarusha kile kijiti cha kiberiti kwenye dustbin. Hicho kijiti bado kiko na moto, na pale umekirusha labda kuna waste paper, unaweza ukasababisha moto pale.
Naam.
Labda stima imepotea, umewasha mshumaa, alafu mshumaa labda umechoka, labda umetoka kazini ama umesha masaa saa moja imepita, 2 hours umesahau, ujue kwamba hiyo candle pale iko hiyo mshumaa unayeyuka, na wakati unayeyuka unaeneza hiyo wax ambayo pia inaweza ikashika moto. Na kuna vitu vingine labda unaweka pan pale kwa sufuria pale kwa moto, umeweka mafuta, umeweka mafuta ndani, imekuwa moto, alafu labda unaongeza maji na moto unatokeleza pale. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo tunafanya kila siku ambavyo ni hatarisha, sababisha moto.
Hatarisha.
Tunaona kwamba kama labda kwenye shule labda kuna ule moto ambaye kuna accident ambayo ni moto ambao ukusababishwa deliberately. For example, unachemsha maji. Ni kitu nakumbuka wakati nilikuwa shuleni kunapenda sana kutengeneza inaitwa ile, labda kuna studies jioni, unachemsha maji kwenye room, unatumia hot power.
Hot power.
Sasa ile thermal heater unatumia kwenye maji, it can cause a fire. Kuna ile instant shower, it can also cause a fire. Kwa hivyo there are very many things that can cause, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha moto. So the question of what is it that we can do to ni vitu vipi, what are the, ni vitu vipi ambavyo kitu cha kwanza ni kujua kwamba hizi tabia zote zinachangia moto. Kitu cha pili ni kujua kwamba moto, useme kimakosa moto umetokea, kitu gani ambacho kitanisaidia mimi wala naishi nao na pale napoishi kuepuka madhara ya moto. Kitu cha kwanza ni kujua kwamba moto unaweza ukapambana nao. Kitu cha kwanza ni uwe na ufahamu wa moto. Moto ni nini? Nini kinasababisha moto? Umeona dalili za moto. Kuna moshi, labda kuna joto, labda ambayo labda hujazoea kwa nyumba. Kuna kitu cha kwanza ni kujua kwamba nini kinasababisha moto, alafu ujizoesha kwamba ni nini naweza nikafanya kupambana na huo moto. Kwa ile swali kuhusu kufunga milango, kwa maoni yangu personal ni kusema kwamba maoni yangu binafsi, muhimu ni ya kwamba ujue utafanyaje moto ukitokea.
Kufunga milango.
Maanake sio lazima kuwe ati lazima moto utoka kwa dirisha ikifunguliwa ama ikifungwa. Maanake hiyo ni mambo ya hewa peke yake. Na kama vile mwenzangu alisema, Fred alivyosema, kuna pembe tatu za moto. Kama huna hizo pembe tatu za moto, moto huwezi ukatokea. Lazima moto uwe na kitu ambacho kinaungua, which we call fuel. Lazima uwe na hewa, okay? Na lazima kuwe na joto. Hivyo vitu vitatu lazima ziwe ziko kwenye zifanyike at the same time, wakati mmoja ile moto utokee. Kwa hivyo unaweza kuwa na viwili lakini kimoja kiko uko salama bado. Kwa hivyo kama unajua kwamba hiki Ni joto ambayo inasababisha moto, ni fuel ama ni kitu kipi? Muhimu ni kujua kwamba nafahamu moto unatokea wapi. Kuna kitu tunaita survey na kwa sisi ni watu tunafanya kazi G4S, kwa hivyo tunafanya mambo ya risk assessment kila wakati. Kuna kitu tunaitwa risk survey. Risk assessment ni kusema nimetizama pale nipo na nikajua kwamba labda sema umeenda labda pale uko na meeting, uko na date, umekaa pale kwa restaurant. Umetizama kuingia kule restaurant, ishara ni zipi za fire exit. Kuna pale umeenda mkutano, labda kuna kikao mahali, kuna fire briefing, umezingatia fire safety and so on. So the most important, ile kitu cha muhimu ni kujua ile awareness ya moto. Wewe mwenyewe uko na ujuzi wa moto na kusaidia wengine, nitasaidia wengine kivipi? Asante.
Asante sana kwa kuwa nasi, lakini kuna swali moja tu ambalo ama ningependa Bwana Ibrahim aweze kutuelezea. Je, mna nambari za dharura na pia kama hilo shirika mnafanya zoezi la kuwafunza watu na kadhalika, kwa dakika moja tu peke yake?
Asante. Yes, namba za dharura tunazo na huwa sana huwa tumeshare na baadhi ya wale client wetu, na pia saa zingine tunasaidia katika mikasa ya kitaifa. Hiyo swali lingine ni kuhusu, naomba nikumbushe.
Na nilikuwa nimesema kwamba unaweza kutupatia nambari za dharura na pia kama mnafanya kuwafunza watu jinsi ya kujinusuru.
Namba yetu ya dharura ni 17 17 712 alafu 712, 07 17 712 712.
Naam. Asante sana kwa kuwa nasi. Hao wamekuwa maafisa kutoka shirika la G4S na wamekuwa wakituelezea tu jinsi ya kuweza kujinusuru unapojipata katika eneo la mkasa wa moto, na pia wametuelezea ni makosa gani ambayo sisi hufanya ambayo yanatuhatarisha kabisa, na pia wameweza kugusia jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba yale majengo tunayojenga kwamba ni salama kabisa, na pia tukitazama kuna ule mtungi ambao wamekuwa nao, mtungi wa gesi wa kuzima moto, ile fire extinguisher, wamekuwa wakituelezea jinsi ya kufanya kazi, na kumbuka kwamba wamesema kuwa hiyo mitungi ni tofauti, usitumie mtungi unaweza kuwa unatumia maji mahali pasipofaa ukaweza kujihatarisha zaidi. Lakini pia wamesema kuna ule mtungi jumuishi ambao unaweza kuzima moto ambao unasababishwa na maneno kadhaa ama hitilafu kadhaa. Na mtazamaji, sina jingine la ziada, najua kwamba tutawaita tena waje hapa, manake tumeshughulikia sana sana majanga shuleni, lakini pia tutawaita tena waweze kutuelezea kwa uketo ama kwa undani, tukiwa nyumbani mkasa ukitokea tutaweza kujinusuru vipi. Naam, tumekuwa naye Frederick Mwangangi ambaye ni mtaalamu wa mikasa ya moto na pia Isaac Maina ambaye ni meneja wa kitaifa wa shughuli katika shirika la G4S, na pia tumekuwa na Ibrahim Lela mtaalam wa mikasa ya moto kutoka shirika la G4S. Naam, mie wako Sheila Kayaroyogo, usiende mbali manake naona Irene Mchuma yuko ange kabisa, yuko ngangari kutuletea taarifa za saa 7 kamili. Kwa heri.